إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. حينما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى سدرة المنتهى، walipotoka katika safari yao ya Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukuliwa katika Buraq pamoja na Jibril. Walipofika katika Sidratul Muntaha, sidra ni mkunazi, sidra ni aina ya mti, kwa hivyo kama mkunazi, na penye mipaka baina hii ulimwengu huu wetu na malakuti la huko akhera, penye pepo na moto na nini, mpaka wake katika Sidratul Muntaha, kama tulivyosoma katika Najmi idha hawa, inda Sidratul Muntaha indaha ni Jannatul Ma'wa. Hapo tena unaingia katika pepo. Anasema alipofika katika Sidratul Muntaha, wa auha ilayhi rabbuhu, Mola wake akamsemeza kwa kumshushia wahi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo alipokuwa Sidratul Muntaha, na huko akimwambia ya Muhammad, irfa ra'sak wasal tu'ta, irfa ra'saka wasal tu'ta, inua uso wako, inua kichwa chako, naomba unachokitaka upewe. Qala ya Rabb, sikiliza ombi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi alivyokuwa akipenda umma wake. Qala ya Rabb, ewe Mola, innaka adhabta qauman bilkhasaf, hakika umeangamiza kaumu zilizopita kwa kuwadidimiza chini ya ardhi. Wa qauman bilmasakh, na wengine kubadilisha shepu zao kwa kitu kingine kabisa, au kufanywa kama jiwe wengine na mawe wamekaukiana. Subhanallah, masakh. Famadha anta fa'ilun bi ummati, nakwenda huko natetea watu wangu, au sio? Hii ndio rehema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alivyosema, huwa a'lamu as-sirra wa akhfa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Amekujieni mtume kutokana na nini? Nafsi zenu nyewe wenyewe, jamaa yenu wenyewe, mnamjua vizuri. Azizun alayhi ma anittum, almuana, shida na tabu unazipata kwake inamkera sana, anabeba shida zenu, anazibeba yeye moyoni mwake. Harisun alaykum, anataka kila mmoja lazima aslimu, anataka kila mmoja aongoke. Bilmu'minina, kwa waumini, raufun rahim, mwenye rafa upole na mwenye rehma, rahim rahim. Naam, anamuuliza Mwenyezi Mungu, mimi nakuja kuwatetea watu wangu sio? Utafanya hivi watu wangu, utadidimiza, utafanya nini, utaangamiza vipi? Famadha anta fa'ilun bi ummati, utafanya nini umma wangu? Qala Allah Ta'ala, anasema Allah, unazzilu alaihim rahmati, unazzilu alaihim rahmati, nitashushia rehma zangu. Allahu akbar. Nitashushia nini? Rehma zangu. Unazzilu alaihim rahmati wa ubadilu sayiatihim hasanat, na nitabadilisha maovu yao yawe mema. Faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Naam, Mwenyezi Mungu abadilishia makosa yao Faman taba wa amana wa amila amalan saliha, atubu, amini imani sahihi, afanye amali zake njema, basi kama alivyobadilika na sisi tutambadilisha, tutambadilishia sayiat zake, makosa yake yakawa ndio mema badala yake. Naam, wabadilu sayiatihim hasanat. Waman daani ajabtuh, akatakayeomba dua nitamjibu dua yake, atakayeniomba chochote nitamwitikia. Waman saalani, atakayeniuliza jambo lolote, ataitu, nitampa. Waman saalani ataitu, atakayeniomba kitu nitampa. Waman tawakkala alayya, waman tawakkala alayya kafaituh, atakayetawakkali kwangu mimi basi mimi ninamtosheleza, hataki mwingine. Sisi siku zote tunatawakkal kwake, na natuhimiza Mwenyezi Mungu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, au sivyo? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, utatawakkal kwa yule anayekufa au kwa yule asiyekufa kabisa, mwenye maisha ya milele ya daima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman tawakkal alayhi kafaituhu, na atakayetawakkal na kunitegemea mimi basi mimi namtosha. Hana haja kutafuta miungu ya uongo ya udanganyifu. Naam. Wa asturu ala al-usa minhum fi dunya, nitawasitiri na kufichia habari zao wale wenye kuasi miongoni mwao, maasi yao duniani nitaisitiri, sitoa kashifu mbele za watu. Waasturu ala al-usati minhum, miongoni mwao, yani sio wote, fi dunya, duniani. Wa ushafi'uka fihim fil akhirah, nitakujalia wewe ndio yenye kuwaombea shafaa kwa njia yako wewe, nitawapa shafaa kwa wasta wako, kwa kupitia kwako nitawapa shafaa siku ya akhira. Walaula anna alhabiba yuhibbu muatabata habibihi lama hasabtuhum ya Muhammad, leo ingelikuwa mwenye kupenda anapenda kumrudi yule anayempenda ili amweke sawa, basi nisingeliwafanyia hisabu umma wako Muhammad. Idha kunta ana arrahim wa anta ash-shafi', ikiwa mimi Mola wenu ni Rahim na wewe Muhammad nimekuchagua uwe ndio shafii mwenye kuombea shufaa na maombezi siku ya Kiyama. Subhanak, subhanak ya Rabb. Idha kunta ana arrahim wa anta ash-shafi' fakaifa tadhi'u ummatak baina arrahim wash-shafi', ikiwa mimi mwingi wa rehma na wewe ulipewa cheo cha kuweza nini kuombea shufaa na maombezi, hebu niambie vipi watapotea umma wako wakiwa nao Rahim Mwenyezi Mungu na anaye shafii mtume wake, vipi watapotea? Subhanak ya Rabb, ma a'zamak, subhanak, ewe uliotakasika, utukufu ulioje uliokuwa nao. Subhanak ya Rabb, ma a'zamak, utukufu ulioje uliokuwa nao. Wama arhamak, na rehema kubwa ilioje katika sifa zako ya Rabb. Wama arhamak, ma a'zamak, wama arhamak. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaqulu Iblis lillah, yaqulu Iblisu lillahi azza wa jalla, Iblisi anamwambia Mwenyezi Mungu, na kwa Iblisi anatambua utukufu wa Mwenyezi Mungu, anasema wa izzatika wa jalalika, kwa nguvu zako zisizoshindika na kwa utukufu wako na uadhimu wako ya Rabb, ewe Mola. Wa izzatika wa jalalika la ughwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim, na hapa kwa nguvu zako na uwezo wako ya Rabb, nitawadanganya, nitawapoteza, nitawalaghai, nitafanya vile vile vitimbi ili watoke katika imani kwa muda wote ambao Roho zao zimo katika miili yao, yani kwa muda wote wakiwa wako hai. Madam roho zao zimo katika miili yao, basi nitafanya kila njia niwapoteze, niwatoe katika imani. Tena nasema hivyo, ewe Mola, kwa nguvu zako, biizzatika wa jalalika, na utukufu wako, kwa nguvu zako na uwezo wako na utukufu wako, nitawatoa katika nini? Katika imani, niwapoteze kwa kushirikisha, ewe Mola. Nitafanya kila njia, la ughwiyannahum madamat arwahuhum, ikiwa roho zao fi ajsadihim, ziko katika miili yao, yani ikiwa bado wako hai, nitafanya kila njia niwapoteze. Fayaqulu Allah azza wa jalla wa izzati wa jalali. Naam, wamesema wa izzatika wa jalalika, bas naam, wa izzati. Izza al-Aziz, asiyeshindwa na jambo lote, mwenye uwezo wa kila kitu, mwenye nguvu zisizoshindikana. Wa izzati, na uwezo wangu mkubwa, nguvu zangu zisizoshindikana. Wa jalali, na utukufu wangu. Wa izzati wa jalali la ughfiranna lahum ma damu yastaghfirunani, na kwa pia na mimi kwa uwezo wangu na utukufu wangu nitawasamehe ikiwa wamo katika kuniomba maghfira, ikiwa wamo katika kuomba istighfar, madamu wanaendelea kuomba maghfira na mimi nitawasamehe. Wewe fanya kazi yako na mimi nawasamehe. Kwa hivyo tuombeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Aksiru min alistighfar jamani, kithirisheni katika istighfar. Wasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kwa sababu subhanallah bihamdi maa istighfar unapata ile innahu kana tawwaba yatubu ila dhunubikum, unapata tauba. Subhanallah bihamdi, tumesoma darasa juzi na nataka muhifadhi jamani. Subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshihi, halafu nini, wa midada kalimati, na kila moja nzito. Unaomba wewe subhanallah bihamdi ziwe nyingi kama idadi hiyo. Subhanallah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, astaghfirullah, akthiru min istighfar. Naam, naam. Inna ahla aljanna, watu wa peponi, inna ahla aljanna idha dakhalu, watapoingia, idha dakhalu aljanna walam yajidu ashabahum, watu wa peponi watakapoingia peponi halafu wasimkute mwenzao. Mwenzetu yuko wapi huyu? Tulikuwa tukifanya kazi zote nzuri nzuri pamoja, huyu mbona haonekani hapa? Itakuwa kazi kubwa, kazi kubwa hii. Sasa tunaweza kukaa kimya sisi, kipenzi chetu mwenzetu alikuwa akituongoza katika hichi na hichi na hichi. Idha dakhalu aljanna, wakiingia peponi, yajidu ashabahum walam yajidu ashabahum, halafu wasione wale masahibu zao, alladhina kanu ma'ahum ala khair, walipokuwa katika mambo ya khair wakifanya pamoja fi dunya, fa innahum yusailuna anhum rabbul izza, Mola atauliza alladhina kanu ma'ahum ala khair fi dunya fa innahum yusailuna anhum rabbul izza wa yaqulun, atamuuliza Mola na kusema, watasema nini? Watasema, watamwambia Rabbil Izza, yaquluna ya Rabb, ewe Mola wetu, lana ikhwan, tuna ndugu zetu, tuna rafiki zetu, tuna kaka zetu, kanu yusalluna ma'ana, walikuwa wakisali pamoja na sisi, wayasumuna ma'ana, na wakifunga pamoja na sisi. Lam narahum, mbona hatuwaoni hapa kwetu peponi? Fayaqulu Allah jalla wa ala, Allah waambia idhhabu linnar, nendeni kwenye moto, wa akhriju man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, nendeni mkatazame wenzenu, halafu watoe wale ambao wanaojapo dharra, chembe nduchu ya imani katika nyoyo zao, watoweni. Itakuwa nyie mnawaombea shafaa. Naam, kawatoweni man kana fi qalbihi mithqalu dharrati min iman. Kwa hivyo katika kauli hii katika tabi'in al-Hasan Basri, yaqulu al-Hasan Basri Rahimahullah, istakthiru min al-asdiqa, istakthiru min al-asdiqa al-mu'minin, kithirisheni kwa marafiki waliokuwa waumini hasa. Fa inna lahum shafaa yawm al-qiyama, hawa huenda wakawa nini, mkapata shafaa zao wakawa nakutafuteni kama mnavyopendana fi dunia, watakupendeni katika akhira. Kwa hivyo kithirisheni kuwa na marafiki wema, kwa sababu humjui wakati gani rafiki mema yoyote katika hawa mwema atakayekusaidieni huko siku ya siku. Fa inna lahum shafaata yawm alqiyama, fa inna lahum shafaa yawm alqiyama, hawa watakuwa na shafaa, maombezi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawapa fursa. Unajua sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam shafi'un linnas, najua kwamba nani mashuhada shafi'i watu 70 sijui, na wengine wenye makarama wenye bahati ya kuweza kuruhusiwa kuwa shafii wengine, na wale wenye kupata shafaa ni watu si kila mmoja, wale wenye kustahiki wamefanya kheri, basi maasi yamewafanya watumbukie kwenye moto, hawa ndio wanaweza kupata shafaa, si kila mmoja anastahiki. Na kwa sababu naam, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wale walioulizwa kitu gani kilichokupelekeni motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokutumbukizeni kwenye moto wa saqar? Qalu lam naku min almusallin, hawakuwa wakisali. Wa lam naku nut'imu almiskin, hawakuwa wakilisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin, walikuwa wakizama katika maasi. Wa kunna, najua yote haya, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tukikanusha kama kuna kufufuliwa, kuna kiama, kuna nini, hata atana alyaqin, mpaka tukafa. Hawa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, shafaa za wale wenye kuombea shafaa hazitofaa kabisa kabisa. Wa kam min malakin fi samaa la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha wa yarda. Wangapi malaika atajaribu kuombea watu lakini hakubali Mwenyezi Mungu ila kwa yule anayetaka Allah na anayeridhika naye. Kwa hivyo shafaa si kwa kila mtu. Kuwa na sadiq mwema mu'min hasa akawa ndio sababu ya wewe kukutoa katika moto, waliyadhu billah. Qala Ibn al-Jawzi, anasema rahimahullah, in lam tajiduni fi janna. Tuache kwanza hii, tutizame katika istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua ya istighfar ambayo tunataka kila siku mtu aisome hii. Tuisomeni kwa wingi jamani, na kwa kila siku mtu asiache. Sayyid istighfar, bora wa istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nahifadhi jamani, ijaribuni, jaribu kuhifadhi jamani. Hii dua lazima muhifadhi, kwa sababu bwana wa istighfar, dua za istighfar hii. Allahumma anta rabbi, ewe Mola, wewe ndo Mola wangu mlezi. Unakir, unakariri wewe moyoni mwako kwamba wewe anta rabbi. Hii hapa rububiyatullah, katika sifa za Mwenyezi Mungu rububiyati, rububia, la ilaha illa anta, uluhiyya, uungu wake, utukufu wake. Khalaqtani wa ana abduk, ubudiyya, kwamba wewe unamwabudu yeye na yeye ndio Mola. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wafa, utekelezaji wa ahadi. A'udhu bika min sharri ma sanat, isti'adha, kujikinga kwake. Abuu laka bi ni'matika alayya, shukrani, nakiri kwa neema yako juu yangu mie. Wa abuu bi dhanbi, i'tiraf, unakiri kwa makosa yako uliyofanya, unakubali. Faghfir li, talab, ombi lako, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Haya yote unapata rububia wa uluhia na ubudia na wafa wa isti'adha wa shukr wa i'tiraf wa talab wa tajarrud, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Tuiombe dua hii, tujaribu kuhifadhi ili nini, iwe dua istighfar itusaidie inshallah siku ya siku. Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi anasema, Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema rahimahullah, in lam tajiduni fil janna bainakum Kama hamtoniona peponi baina yenu, kati yenu, fasalu anni, niulizeni, nitafuteni mniulize na kuombeni, na mimi nakuombeni hapa. In lam tajiduni fi janna fasaluni, fasalu anni faqulu, mseme. Anasema Ibn Jawzi, faqulu, mseme, ya rabbana abduka fulan, ewe Mola wetu mja wako fulani, kana yudhakiruna bik, alikuwa daima akitukumbusha utukufu wako, akitufundisha ilmu na utakaso wako ewe Mola, akitufundisha uungu wako. Kana yudhakiruna bik. Thumma baka rahimahullah rahmatan wasi'a, ikisha akalia sana, anaambia wanafunzi wake, mkiwa hamjaniona huko basi na nyinyi fanyeni mpango mkaniombee shafaa kwa Mola. Naam. Wala asalukum in lam tajiduni bainakum fil janna, na mimi pia nakuombeni kwamba ikiwa hamjaniona, in lam tajiduni bainakum, in lam tajiduni bainakum fil janna, kama mjaniona kwa peponi, fasalu anni, niulizeni niko wapi jamani, laali dhikratukum billah, asa kunikumbuka mara moja walau mara, Mwenyezi Mungu akanirehemu na kukurehemuni nyinyi inshallah. Allahumma inna nas'aluka rifqata khair inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.